Hili tukio nimelipata siku ya Ijumaa majira kama saa 6 na kasoro hivi au saa 5:30 nyumbani kwangu Siwandeti, baada ya mume wangu kunipigia simu kupitia simu ya mwalimu mwenzangu, maana mimi sikuwa sina simu. Akamwambia kwamba anipe simu niongee naye, akanipa nikaongea naye. Alafu mume wangu alichoniuliza aliniambia, jana umeenda wapi? Nikamwambia jana nimetoka kweli nimeenda mjini. Akanambia nimeambiwa umetoka saa 7 ukaenda mjini, alafu ukarudi saa 12 ukiwa umelewa na ukiwa umefanya vitu vya ajabu. Nikamwambia kweli anayekupaga taarifa, maana mume wangu ni mtu ambaye anapenda sana kuambiwa vitu, anapenda kusema nimeambiwa, nimesikia. Kwa hiyo mimi nikamwambia kwa nini napenda kusikiliza vitu vya kuambiwa, niulize mimi, mimi ndo nakwambia ukweli, uwage unaniuliza mimi. Ukiniuliza mimi utapata ukweli, ila ukimuuliza mtu mwingine lazima akudanganye. Nikamwambia hivyo. Akaniambia niliambiwa umeondoka na walimu fulani, mmeenda kufanya hivi na hivi, umenyweshwa pombe, umeelewa. Ukweli ni kwamba mimi kwanza mimi sinywi pombe. Sinywi pombe kabisa. Alafu sikwenda na mtu mjini, nilikuwa all alone. Na nilienda baada ya muda wa kazi. Sio kwamba eti nilienda saa 7 kama anavyosema, hapana. Nilienda baada ya muda wa kazi na nilifika tu mjini nikatoa hela, nikaenda nikanunua vitu vyangu kule stendi kubwa kule. Nikarudi nikachora kucha kwa mchora kucha, nikanunua vitu nikaja na toyo mpaka nyumbani. Nikafika nyumbani nikashusha mzigo, nikaenda kuchukua gesi, nikawapikia watoto. Kwa hiyo anavyosema hivyo, nikamwambia kweli, yaani kama umepiga simu na haupo nyumbani, kila siku ukipiga simu ni malumbano, bora usingepiga simu. Nikamwambia basi sasa mimi usiniharibie mudi ya kazi, naomba nikafanye kazi za watu. Nikakata simu. Akakaa kidogo akanipigia tena simu, akaniambia nimekwambia hivi, nenda kakusanya kilicho chako, ondoka nenda kwenu, malaya mkubwa, nisikukute hapo kama unajipenda. Mimi naenda kupanda ndege, nipo hapa Dar es Salaam naenda kupanda ndege, by saa 12 au saa 11 nitakuwa nimefika hapo. Kwa hiyo kama unajipenda na unajithamini, kama hutaki nikufanyie kitu kibaya, nenda kakusanya kilicho chako, ondoka, nenda kwenu. Nikamwambia hesa nikiondoka watoto namwachia nani? Akasema watoto wangu usiwaache watoto, usiwachukue watoto wangu. Watoto wangu usiwachukue, waache watoto wangu hapo hapo. Nikamwambia mamako hayupo, ni wakabidhi watoto na wewe pia haupo. Sasa njoo basi nikukabidhi watoto, mimi ndo niondoke, siwezi kuacha tu watoto wenyewe hapa. Nikakata simu kweli, yani nimeanza kusikia huzuni kwamba kwani mtu ananituhumu vitu ambavyo sio vya kweli, kwa nini? Nikakakaa, tukawa kuna wanafunzi waliofeli, tukawa tuwape adhabu pale, nipo na wenzangu cabinet pale. Nimejikuta tu yani nimeishiwa pose, nimeishiwa nguvu. Nikaweka kiboko chini. Nikamfuata makamu mkuu wa shule, nikamwambia mkuu wa shule, naomba nimuone mkuu wa shule. Akaniambia mkuu wa shule hayupo. Nikamwambia basi makamu, nimepata emergency. Maana alipiga simu hiyo moja ya mwisho hiyo, ni alinitukana, aliniharass, nilijikuta tu nalia. Nikasema sasa hapa kwani nafanya nini? Kwani huyu mtu, kwani mimi anitishie hivyo maisha kila siku, kila siku kumbe atanifanyia kitu kibaya. Ngoja hata niende nikakate kweli Arabi, maana ni mtu ambaye anakujaga nyumbani bila taarifa, muda na wakati wote anakuja nyumbani bila taarifa yoyote. Kwa hiyo nikaogopa kweli, nikasema yamkini mtu naweza nikaa nampuzia, lakini huyu leo aliyeniambia kwamba ondoka nenda kwenu hajawahi kuniambia hilo neno la ondoka eti. Hajawahi kuniambia eti ondoka. Yaani anaweza akanifanyia vitu vya ajabu, lakini akiona dalili kwamba mimi nataka niondoke, atanichunga mpaka basi. Yaani halali usiku. Kama kipindi ambapo alikatakata hata simu yangu, yaani usiku hajalala. Yaani akisikia tu blanketi hivi nasogeza blanketi, maana nilishaga toroka saa 9 za usiku na watoto.
Simu ina gani?
Samsung. Ni smartphone. Ali sasa yani ni anaogopa kweli, sio mtu ambaye anaweza akakwambia ondoka. Mimi nawaambiaga wanawake wenzangu, yani mimi mume wangu ni mkorofi, anaweza akakufanyia vitu vya ajabu, lakini hakwambia ondoka, hajawahi. Yani kwanza yani hawezi. Kwani mpaka aliniambia siku ondoka, fungasha.
Yaani niliona kitu cha ajabu, nikasema nikamwambia paka leo umeniambia kweli, leo upo serious kweli. Nikaamka nikasema ngoja hata nikakate arabi nikachukue kadi yangu hii ya taifa, alafu nikachukue na nauli nipitie nishuke, maana shuleni kwangu niko ipo kwa upande wa juu, alafu kwangu niko upande wa chini, kwa hiyo nilikuwa nipitie nyumbani nichukue. Mimi sikujua kwamba mtu yupo nyumbani. Mtu ananiambia yupo Dar es Salaam, kumbe tayari yupo nyumbani. Na nilipoondoka asubuhi hayupo. All over the sudden nafika nyumbani hivi. Yaani nafika tu hivi. Sijui kama mtu yupo. Boma limetulia, hamna hata mtu. Msichana wangu wa kazi na mtoto wako ndani wametulia kimya. Hamna cha redio, hata nisikie redio. Boma lipo kimya. Sasa leo nilipigwa hata na butwaa, nikasema nikamsikia sasa Darema anaongea tu na mtoto ndani. Nikasema sasa mimi nikaendelea kwenda. Sijapata hata kwamba niseme mtu yupo na wakati najua yupo da. Nimeshtukia tu yani ile ghafla mtu anatoka kwa spidi ya ajabu jikoni, ameshika panga. Akanikimbilia, akaanza kunishambulia. Ananishambulia kwa kunikata yani mapanga kabisa direct, ananyoshia kichwani yani. Yaani mpaka nikaona kifua hichi hapa liwake Mungu. Yaani nikaona kabisa ni hapa anakufa. Nina kazi ya kukinga, ndio maana akanikata mkono. Hapa nina chuma kwenye huu mkono wa kushoto. Nikaa na kinga yani kwa mikono hivi. Hivyo unaelewa, nikaa napiga ukunga yani. Yaani ni Mungu tu. Sasa shemeji yangu ambaye naye alikuwa anaenda shift ya kazi, alikuwa bado hajatoka. Ndio nikapiga yani ukunga akakimbia. Nimepiga ukunga mbili tu. Haya, ameanza kunikatakata. Amenikata hapa hapa karibia shingoni hivi. Amenikata hapa hivi kiunoni, amenikata hapa hivi. Ili mtu anakukata kama anafyeka majani, unaelewa eh? Yaani siku ndo niliona kifo kabisa hichi hapa. Sasa nikafanya hivi, nikakinga na mkono ndo akakata mara moja tu. Anakata shingo sasa. Nikakinga tu hivi hivi, alivyokata mkono kule. Mimi kwanza sikujua hata kama sina mkono yani. Yaani imetokea tu kwamba baadaye kakake alivyomshika, akamshika akamgeukia, akawa anataka amkimbize na mapanga, watu wengine wakaanza kuja, akaanza kuwakimbiza. Na mimi ndo nikapata upenyo, nikaingia hapo chooni. Nikawa nimekaa hivi naishiwa nguvu. Kuangalia hivi naona damu zinamwagika tu. Kuangalia sina mkono eti. Natoka nje na wakuta watu wamejaajaa. Sasa ndo nikawa natoka na mimi nje pale, anasema nini nini nini. Nikaangalia nikasema jamani, mkono wangu mbona ule pale mkono wangu. Watu ndo wakaangua kilio kwa upya. Watu wakaanza kulia upya. Yaani nikasema jamani, nifungieni mkono wangu. Nikafungiwa mkono wangu hapo. Na shemeji yangu yule muuguzi na yeye akanifungia hapo, lakini tayari iko chini. Kwa hiyo yani sio kwamba ina connection kabisa. Akanifungia tu, nikamwambia naomba tu niende nayo inaweza ikaunga. Haya, tukaja na huo mkono, tukapita polisi, tukakata sijui ndo PF3 ile. Nikaja sasa hospitali, ndo maana niko paka leo hapa. Ila ndo mkono umeshindikana kuungwa kabisa kwa sababu ilishapoa. Kwa hiyo ndo hivyo, sina mkono hapa, mkono mwingine hapa nina chuma. Kwa kweli, asante, nashukuru.
Pole sana. Huduma vipi kwanza unazopata hapa hospitalini na utupe maendeleo yako jinsi unavyoendelea kwanza.
Kwa kweli namshukuru Mungu, napata huduma kweli, nahudumiwa sana. Wanakuja watu tofauti tofauti kutoka serikalini, kazini kwangu, halmashauri, wananitia moyo. Kweli naona kwamba wananipambania kiukweli kwa sababu mimi ni yatima. Mume wangu amenitesa sana kwa sababu ya hilo.
Labda tukirejea labda nyuma kidogo, pole lakini wewe kwenye familia ni mpo wangapi na ilikuwaje familia yenu?
Familia kwetu tupo 7. Ni mimi peke yangu nilifanikiwa kusoma na kupata kazi. Dada zangu mimi ni 4. Dada zangu wengine walimaliza tu darasa la 7 wakaolewa. Kwao ni mimi peke yangu.
Pole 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 sana.
Ndo wadogo zangu walikuwa wananitegemea mimi. Dada zangu wengine ambao wana maisha magumu. Ni mtu pia ambaye alikuwa hataki niwasaidie ndugu zangu, hataki hata niongee na ndugu zangu, hataki niongee na babangu yule wa kambo.
Yaani akikuta tu nimeongea na ndugu zangu ananiambia mna vikao gani vya siri na ndugu zako. Ameshamwarasi sana dadangu mkubwa. Yaani kwa sababu tu anasema wewe ndo, yaani ananipa kiburi kwamba kwa nini naongea naye, kuna vitu ambavyo tunavipanga. Aba mimi niondoke kwa sababu ananitesa, majirani wenyewe wanaelewa.
Uhusiano wako na mume wako mna muda gani kwenye mahusiano na familia kiujumla?
Almost miaka 6 sasa, tuna watoto wawili. Lakini ni long distance relation. Naweza nikasema kwamba hatujakaa na mume wangu muda mrefu kama kukaa. Yaani ni yule mtu ambaye anakuja na kuondoka, anakuja wiki anaondoka, siku 2 siku 3 anaondoka. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa sasa upo hospitalini hapa. Kuna watu ambao wanakutazama, wanakufuatilia, labda kipi hasa ambacho unachokiomba kuhitaji kutoka kwao?
Mimi nilikuwa tu naomba serikali wanisaidie watoto wangu kwanza. Maana watoto wangu hapa walipo, nilishaondokaga kwa ule mwanaume. Nikaondoka na mtoto anayenyonya, akaja akaninyang'anya mtoto. Akaninyang'anya mtoto kutoka nyumbani kwetu kabisa. Nikaendelea kukaa tu nyumbani. Baba akawa amekataa, akasema hapana. Maana alishaga nipige nikaenda nyumbani. Kwa hiyo nilivyoenda tena nyumbani ilikuwa ni mara pili. Kwa manyanyaso tu, ananiharasi. Nikitoka hata niende mahali, yani hata kwenda tu kwa jirani ni shida. Yaani ni yule mtu ambaye apige simu kila saa. Uko wapi? Nipo barabarani. Unafanya nini barabarani? Naona tu sijui nini na nini, anakuharasi muda wote. Anataka muda wote upo nyumbani. Uko wapi? Nipe niongee na mtoto. Yaani ndo ahakikishe kama upo nyumbani. Kinyume na hapo mtu hayupo, yupo da. Hataki hata uende sokoni kununua chochote. Ana kazi ya kuambia watu, akuwauliza ndugu zake, yuko wapi, ametoka saa ngapi, nikirudi tu nimeambiwa, ananiambia nimeambiwa, nimeambiwa. Ana kazi ya kuhoji. Tena anamoji, yani mfanya, yani kila kitu ni kuhoji. Yani unajua yule mtu hakuulizi wewe kitu, anataka kusikia kutoka kwa watu wengine. Alafu anakuwa yuko serious, mnagombania kitu ambacho sio cha kweli. Hivyo hadi kazini, hadi walimu wanaogopa hata kunisalimia. Yaani mtu akitaka kunisalimia ananiambia hapana dadangu, naomba tu. Yaani mtu ukiwa yani hai sijui, yani hataki kabisa. Kwa hiyo kwa kweli nimepitia changamoto nyingi sana, mpaka watu walikuwa wananiambia wewe ni shujaa, mpaka ndugu zake wenyewe, ndugu zake kabisa wa kuzaliwa wananiambia wewe ni shujaa.
Pole sana.
Kuna siku karibia wapigane na ndugu zake wote, kisa tu anataka kunipiga muda ambapo naenda kazi.
Wewe anafanya shughuli gani?
Yeye anafanya kazi TANESCO DCC, Dar es Salaam.
Okay. Tofauti na watoto wenu wakoje kwenye umri labda mbona?
Watoto wangu ni wa kiume, mmoja na miaka 5, mwingine miaka 2. Na ule wa miaka 5 aliungua kipindi tu nilivyomwacha, aliungua mwanangu. Alienda akaepa uji jikoni kwenye gesi kubwa hivi juu akajimwagia. Kwa hiyo kipindi hicho ndo kanisa wakaja wakanichukua nyumbani, nikarudi kumwangalia mtoto. Mtoto alikuwa amejeruhika sana na moto. Kwa hiyo yani mimi natamani tu hata watoto wangu nikae karibu nao, kwa sababu aliniambia ukiwachukua watoto wangu nakuja na kuangamiza wewe na ukoo wako. Ni mtu mmoja ambaye ana overconfidence sana. Yaani ni mtu ambaye haogopi, kwa sababu sio kushauriwa tu, alishashauriwa sana. Yaani vikao vimekaa sana, babake amehangaika sana, mamake ameongea naye sana. Yaani sio kwamba ni mtu ambaye unasema ni kitu ambacho cha ghafla. Hapana, ni mtoto ambaye ni mnyanyasaji.
Na mmefunga ndoa?
Tumefunga ndoa kabisa tarehe 14 mwezi wa pili 2015.
Wakati nafunga ndoa labda tuelezee mazingira kwaje?
Ilikuwaje kivipi?
Mazingira.
Tumefunga ndoa ya kanisani kabisa, harusi. Tulikuwa tu tuko vizuri. Amebadilika baada ya kuwa anaenda mbali yani.
Pole sana.
Nashukuru.
Sasa labda ukisema vizuri, kwa sababu kuna watu umesema kuhusiana na kuangalia familia kusomeshwa, vipi kuhusiana labda na mkono maybe, maana tunajua sasa tutapata wabandia.
Be.
Labda kuhusiana na mkono, maana unajua sasa hivi utaenda hatua zitakazofuata, ukipona utawekewa mkono wa bandia. Vipi hilo, labda unahitaji hata msaada kwenye upande wa huko?
Kwa kweli yani naombeni tu yani mnisaidie kwa kweli nipate mkono. Kwa sababu hapa sasa nitaenda nafundisha mimi, nafundisha form 3 na form 4. Somo la literature in English ni somo jipya tu ambao nilianzisha shuleni kwangu. Form 4 mwaka jana ndo wa kwanza kufanya huo mtihani wa hilo somo. Kwa hiyo yani watoto walikuwa wananitegemea sana. Nilikuwa mwenyewe mwalimu pekee niliokuwa nafundisha hilo somo form 3 na form 4. Kwa hiyo yani kiukweli watoto wangu watakuwa wamenimisi sana jamani. Mimi mwenyewe nimewamisi watoto wangu sana kazini. Kwa hiyo naombeni kwa kweli kama mnaweza mkanisaidia tu niweze kwenda kuwafundisha watoto wangu. Yani kweli yani walimu mimi upo kwenye damu, napenda kutoka moyoni na napenda watoto wangu wenyewe wanaelewa. Hata mkiwauliza tu yani.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.